Taifa la Canada limetangaza ushuru wa kulipiza kisasi dhidi ya taifa la Marekani katika hatua inayoashiria mwanzo wa vita vya kibiashara kati ya nchi hizo jirani. Taifa la Canada limetangaza ushuru wa kulipiza kisasi dhidi ya taifa la Marekani katika hatua inayoashiria mwanzo wa vita vya kibiashara kati ya nchi hizo jirani. Waziri Mkuu wa taifa hilo la Canada, Justin Trudeau, aliweka ushuru wa hadi 25% ambao umepelekea kuathiri thamani ya dola za Kikanada bilioni 155 ambazo ni bidhaa za Kimarekani kuanzia bia na divai hadi vifaa vya nyumbani pamoja na bidhaa za kimichezo. Hatua hiyo inalingana na ushuru wa 25% wa Rais Donald Trump wa Marekani kwa uagizaji wa Canada na Mexico wakati wa kwenda Marekani kwenda na 10% ya ziada kwa Uchina kwa sababu ya kutowahitaji wahamiaji haramu na usafirishaji wa dawa za kulevya. Trudeau alisema, haturudi nyuma katika kuwatetea wana Canada, lakini alionya juu ya athari halisi kwa watu wa pande zote za mpakani. Aliendelea kwa kusema, hatutaki kuwa hapa, hatukuuliza hili, alisema katika mkutano wake na wanahabari siku ya Jumamosi. Waziri mkuu huyu wa taifa hili la Canada, Justin Trudeau, aliongeza kuwa ushuru wa bidhaa za Marekani zenye thamani ya bilioni 30 utaanza kutumika rasmi siku ya Jumanne na nyingine bilioni 125 ndani ya siku 21 ili kuyapa makampuni ya Canada muda wa kurekebisha. Majibu ya Trudeau yanalenga bidhaa ikiwa ni pamoja na bia ya Marekani, divai, matunda, juisi za matunda, mboga mboga, manukato, nguo na viatu, vifaa vya nyumbani, bidhaa za kimichezo na samani. Wanauchumi wameonya kuanzishwa kwa ushuru wa bidhaa kutoka kwa Amerika na mwitikio kutoka Canada pamoja na Mexico na Uchina unaweza kusababisha kupanda kwa bei ya bidhaa anuai kwa watumiaji, lakini pia ushuru wa ndani unaotozwa kwa bidhaa zinapoingia nchini sawia na thamani ya uagizaji. Matarajio ya ushuru wa juu zaidi. Matarajio ya ushuru wa juu zaidi yaliyoletwa kwa agizo la Rais wa Marekani Donald Trump yamekuwa yakiwahusu viongozi wengi ulimwenguni kwa sababu yatafanya kuwa ghali zaidi kwa kampuni kuuza bidhaa katika uchumi mkubwa zaidi duniani. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, mahali ulipo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupokea habari na taarifa zetu ukiwa wa kwanza kabisa. Karibu sana. Naam dadi.